Mambo mengine yafumbie macho, si kila unachokiona kinakukera, utakufa bure, kwa sababu hii dunia makero ni mengi, si ndio? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Hii dunia kabad. Nini maana ya kabad? Makero, matatizo mengi. Sasa wewe kama utakuwa kila kitu cha kukera, wewe moyo mmoja. Kuna watu hawana habari mzuri, dayari yake kama yule bwana afya, ofisa wa health. Ofisa wa health ile dayari yake ukifungua, nimepita msikiti wa Jamia, maji yanamwagika yanatiririka ovyo. Nimepita hoteli fulani, manzi mengi, sijui nimepita wapi mashimo ya choo yanafanya nini. Yeye kazi yake ili arekebishe. Wewe nao ukikaa, mtu fulani mwovu sana, mtu fulani mbaya, sijui wewe nani alikupa ofisa wa nani wewe? Acha kubeba mambo, kuwa na kifua kipana. Wallahi utaishi vizuri na utafaulu, kwa sababu kila kitu kwako kitakuwa rahisi. Kuna mabwana mawili, nimesoma kitabu kimoja cha saikolojia kuonyesha umuhimu wa kuwa na nafsi nyepana, moyo mpana. Wasema hawa mabwana waliamua kusafiri kutoka mji wao kwenda sehemu ambayo haina watu wengi, kwa ajili yao ni wacha Mungu, wanajiita watawa. Katika masharti yao akasema hakuna kugusa mkono wa mwanamke, usimguse mwanamke kabisa, safari hii ndio itakuwa na baraka. Walipokuwa waenda steji kupanda gari, wavuka barabara moja, wakamkuta mwanamke amepigwa pikipiki, imemgonga chini katikati ya barabara, imemwangusha. Wakasema ikija lori hii itamfanya, itamsaga saga hii, itammaliza. Sasa mmoja anambia, lakini tumeweka sharti tusiguse mwanamke. Yule akasema, bwana, hivi tuone mtu anakufa kwa ajili mimi sigusi, kwa starehe naokoa. Akaenda akambeba akamweka kwenye pavement. Wakasafiri mpaka baada ya wiki wakafika kule. Walipofika kule wakaanza maombi yao. Yule mmoja akamwambia, wewe ukubaliwi bwana, wacha mimi niombe. Kwa nini? Amwambia, wewe uligusa mwanamke, ulimbeba mwanamke. Akamwambia, wewe ndio hukubaliwi zaidi, mimi nilimbeba dakika mbili, wewe mpaka leo bado umembeba kwenye akili, wewe ndio una kitu. Jamani, hii chupa ya maji labda half liter, si ndio? Naam. Hii nikibeba